Tuyasikie ya Kameruni. Pamoja na busara ya wahenga kudai kuwa damu ni nzito kuliko maji, mambo yamekuwa tofauti kabisa nchini Kameruni baada ya mtoto wa rais wa Kameruni wiki iliyopita kushangaza dunia. Unaona, rais huyu ambaye ana umri wa miaka 92, mtoto wake amemshangaza safari hii huyo binti baada ya kusema wazi wazi kwamba raia wa taifa hilo wasimpigie kura baba yake safari hii katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025 mwaka huu. Binti katuachia kitendawili, lakini nadhani liko jambo. Mwanaye huyo rais anayejulikana kwa jina la Brenda Biya ana miaka 27 tu, ameishangaza dunia na kuzua maswali hasa kutoa huo msimamo wake kupitia mtandao wake wa kijamii. Lakini cha kujiuliza ni kwamba ni kweli amemaanisha anachokisema ama ndo siasa zenyewe zinatajwa kwamba zina michezo ya kisiasa ama kuna janja nyingine? Tutajua tukivuka mto. Wanasema huwezi ukakunja suruali kama hujavuka mto ama hujaufikia mto. Tushangae mto uko kilomita 1, wewe huku unaanza kukunja suruali. Hii ni TriGen, tuweze kuangalia ni kwa nini. Haya, na sasa tuziangalie sababu za mtoto huyu wa Paul Biya, Brenda mwana wa Biya, ametoa msimamo gani hasa kwamba anamlaumu baba yake kutokana na hali ngumu ya kile alichoita umaskini, ukosefu wa ajira na kudumaa kwa maendeleo nchini Kameruni. Hizi ndizo sababu ambazo ametoka hadharani akaishangaza dunia. Hili ni tukio la kwanza huenda kutokea barani Afrika na hata duniani. Tunaona kwamba unakuta kama familia wanakuwa upande mmoja katika kutafuta kura. Hata hivyo, Rais Paul Biya ambaye alianza kulitawala taifa hilo tangu mwaka 1982, huenda na yeye kwa upande wake ametimiza busara nyingine ya wahenga. Unajua inasemaje? Wanasema ngoma ikilia sana hupasuka, na mwanzo wa ngoma lele. Hii ni TriGen Media na mimi ni Leonard.